Karibu tena kuitizama Gossip Unlock mtazamaji, ni wakati mwingine. Make sure that umesubscribe, lakini pia umeturn on notification kengele, hivyo basi utapata mapema kabisa habari zetu mara pale ambapo zinakuwa zinatufikia. Ukiachana na Ramadhani hii na mambo mengi kibao ambayo yanaendelea, lakini Zuchu the way ambavyo amekuwa anajiweka mwanadada amepokea pongezi nyingi sana, lakini sababu kubwa kila mtu anazungumza la kwake. La Diamond Platnumz hili limeshika hatamu. Je, unafahamu pia kama kuna kila dalili za yeye na Platnumz Chibu kufunga harusi baada ya Ramadhani hii kumalizika, yani Idi linaweza likatokea lolote? Yako mengi ambayo unataka kuyafahamu kupitia GOSSIP Gossip Unlock sasa hivi. Twende pamoja tuweze kuzungumza sasa hivi. Unaruhusiwa pia kuandika maoni yako hapo chini, press imeandikwa comment, click zeni sisi tuweze kwenda sawa. Wanasema roho zinawadunda sana watu sasa hivi. Ukichukulia namna ambavyo Chibu na Zuchu wamelifanya penzi lao kuwa la siri, linawaumiza watu wengi mpaka sasa hivi. Watu wanatamani kuona vitu vinakuwa hadharani kuliko namna ambavyo vinaenda mpaka sasa hivi, kwa sababu mafumbo yamekuwa mengi sana. Tumeshuhudia zawadi nyingi za aina tofauti tofauti Zuchu amekuwa akizipokea sasa hivi kutoka sehemu tofauti tofauti, lakini kwa vyanzo na taarifa zinadai kwamba hizi zawadi zimekuwa zikitumwa na mzee baba mwenyewe ambaye anasimamia mzigo huu, shughuli nzima iweze kwenda sawa, kuitwaga Chibu Diamond Platnumz. Zuchu amekuwa na muonekano mwingine kabisa tofauti sasa hivi kiasi kwamba umewavutia watu wengi sana, na watu wengi wanadai kwamba anafanya hivi kwa sababu kitu cha kwanza sasa hivi anatakiwa kushinda sana ndani, kupunguza mizunguko na nini, amekuwa kama mwali. Wapo wengine wanasema mbona amewahi sana, mziki wenyewe ameanza juzi tu, eti leo anataka kwanza kutumikia ndoa. Kitu kingine nafikiri kinachanganya watu wengi, wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimemkamata brother yetu Chibu kwa mwanadada Zuchu mpaka kuwa na hizi mambo za kutaka kufunga harusi hivi karibuni. Yaani ni kama mapema sana. Kama brother anawahi hivi kujiingiza kwenye hizi mambo, kumuingiza Zuchu eti. So watu wamekuwa wanasubiri, kila mtu anazungumza la kwake, lakini cha msingi na unatakiwa kufahamu kwamba kikohozi ndio mapenzi ambayo sisi tuliambiwa muda wote kinaweza kukushika. Kwa hiyo hakuna baya kabisa kama Chibu ataamua kuishi na Zuhura. Ukifuatilia sasa hivi utagundua kama mwanadada amekuwa ni mtu ambaye anajikenda sana na nini na kushinda ndani. Sababu zingine ni kwamba sasa hivi Ramadhani ameamua kutulia zake ndani kwa ajili ya kusubiri mpaka pale ambapo muda utakuwa unaruhusu kufanya misele na vitu vingine kibao, lakini pia kukutana na bebi wake. Juzi kati pia kupitia hapa GOSSIP Gossip Unlocked tulikusogezea info ambayo ilikuwa inamuonyesha bi mkubwa wake Bi Hadija akimpa pole pia kwa kushinda peke yake ndani. Yani dhiri unajua kwamba anampa pole eti utalala peke yako ndani sasa hivi, na yani kwamba anampa pole kwamba sasa hivi bwana anamwonea huruma kwa sababu analala peke yake, kitu ambacho kilizua gumzo, watu wakajiuliza siku zote alikuwa analala na nani. Lakini nafikiri pia wakati Waislamu wote duniani sasa hivi mfungo unaendelea poa, yeye pia amekuwa anazingatia zile mambo kwa ajili ya kukaa karibu na Mwenyezi Mungu mwezi huu. So mambo za kimahusiano naziweka pembeni kwanza, vitu vingine viweze kwenda safi. Au vipi vipi, mtazamaji wa GOSSIP? I think ina make sense kiivo, yani kuna vitu unakuwa unavipunguza Ramadhani hii, then baada ya muda mfupi tutarudi tena kwenye mizunguko au vipi vipi, kuna ubaya gani? Sasa tuendelee kusubiri ili tufahamu kama ni kweli hili jambo ndoa ipo au ndio hivyo tunajazwa maneno, tuna raia walimwengu kwamba sasa hivi bwana watu wanatoa za chini chini kwamba hii ndio sababu inapelekea dada kujivalisha vizuri, lakini tusione kabisa utukutu kwa sababu ya Ramadhani. Lakini kila mtu anazungumza la kwake, wengine wanasema kwa sababu ya ndoa tu. Nafikiri anapendeza pia kwa muonekano huu ambao amekuwa nao sasa hivi. Hivi wasanii mngekuwa mnajiweka hivi siku zote kwenye uvaaji huu mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu anawachukua, kuna ubaya gani tusivaliane valiane utupu? Unajua eti biashara ndio inataka hivyo. That's why pia muziki umekuwa unaonekana kama ni biashara kihuni hivi kwa sababu ya uvaaji. Kwa tunaweza tukajikenda fresh tu na makanzu yetu nini hijabu mingi, alafu muziki ukaenda pia, alafu tukapunguza pia kuimba vitu vya ajabu, kwani kuna ubaya gani? Zungumza na mimi kupitia GOSSIP hapo down crack. Niambie pia unaitizamia kutokea wapi sasa hivi, una refresh mind na TV yako poa.
Lakini pia unaweza kumshauri Zuchu aendelee na muonekano huu au what. Naitwa Samba, see you next time.